Wakati Nuhu ametoka katika safina, akasema si kwa nguvu zangu, lakini yupo aliyeniwezesha nikawa salama, nikaokoka. Akajenga madhabahu. Haleluya! Akajenga madhabahu, na ile madhabahu akatoa matoleo, na yale matoleo yakasababisha Mungu ashuke na kubadilisha kusudi lake, akasema kuwa sitaangamiza tena mwanadamu kwa maji. Haleluya! Ya Mungu ni mahali pa kumtolea Mungu sadaka, na ni mahali ambapo mwanadamu anahitaji amuone Mungu huyo aliyemtolea sadaka anafanya jambo zuri. Unaisikiaje hiyo habari? Unaisikiaje hiyo habari? Hiyo habari ilikuwa kwa Nuhu tu peke yake. Leo, sema leo, leo tumemjengea Bwana madhabahu na tumemtolea dhabihu iliyo hai, na amesikia harufu yake kuwa ni harufu njema. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Toka akaona ni vyema mjengee Bwana madhabahu. Haleluya! Akamtolea sadaka juu ya madhabahu ile, na Bwana akaangalia sadaka ile, akasikia ni harufu nzuri sana, harufu yenye manukato mazuri. Harufu ile ikamsababisha Mungu, haleluya, ikamsababisha Mungu asema pamoja na mwanadamu mawazo yake hawazi yaliyo mema, hawazi yanayompendeza Mungu, lakini kwa hili ambalo Nuhu amelitenda ninabatilisha